Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump anasema Rais wa Urusi Vladimir Putin hatashambulia eneo lolote la NATO. Rais huyo wa Marekani amepuuzilia mbali ripoti kwamba mkuu wa CIA John Ratcliffe alionya Urusi dhidi ya mashambulizi yanayoweza kutokea katika eneo la NATO. Hii ni kufuatia ripoti za hivi karibuni baada ya mkuu wa CIA John Ratcliffe kuelekea huko Moscow, ambapo baadhi ya vyombo vya habari vilidai alienda kuiambia Urusi ole wake shambulie eneo lolote la NATO. Lakini rais wa Marekani Bwana Donald Trump anadai kwamba Rais Vladimir Putin hatashambulia nchi yoyote katika NATO, na alikashifu ripoti za vyombo vya habari kwamba mkurugenzi huyo wa CIA kwa maana ya ujasusi nchini Marekani Bwana John Ratcliffe aliwaonya maafisa wa Urusi dhidi ya shambulizi kama hilo mapema wiki hii. Hatashambulia eneo la NATO, Trump aliwaambia waandishi wa habari katika ofisi ya Oval mnamo siku ya Alhamisi. Mapema siku hiyo Trump aliambia Axios katika mahojiano ya simu kwamba hakutakuwa na shambulio kama hilo na kwamba Ratcliffe hakuwa ametumwa Moscow kuwasilisha ujumbe wowote. Ratcliffe humuona mwenzake wa Urusi mara moja kila baada ya miezi 6 au mara moja kila mwaka. Wana uhusiano mzuri sana, hakukuwa na ujumbe na kulikuwa tu na kitu cha kawaida, Trump aliwaambia vyombo vya habari. Mkuu wa CIA John Ratcliffe alielekea nchini Urusi. Hata hivyo, baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakitajwa ni juu ya masuala ya usalama katika Mashariki ya Kati, juu ya namna ambavyo Marekani ingeweza kuhakikisha kwamba kuishawishi Iran kukubaliana na baadhi ya mipango ambayo imepangwa katika kukamilisha uhasama uliopo kati ya Marekani na Urusi. Ni moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika baadhi ya vyombo vya habari, lakini baadhi ya vyombo vya habari vikieleza kwamba Ratcliffe alienda nchini Urusi kwa ajili tu ya kuionya nchi hiyo kwamba isije kathubutu kuishambulia eneo lote katika NATO. Miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa na uhasama mbaya katika NATO dhidi ya Urusi, ukiachana na Marekani yenyewe ambayo kwa muda mrefu imekuwa na uhusiano mbaya na nchi hiyo, lakini Uingereza nayo pia imekuwa ikitajwa kwamba pengine ina uhusiano mbaya katika nyakati hizi. Urusi imezindua nyambizi ya nyuklia ya hali ya juu ambayo ina uwezo wa kufanya mashambulizi na kuharibu maji katika bahari, ambapo Uingereza inatajwa ni moja kati ya nchi ambazo zilikuwa zikielezwa kwamba pengine zingeshambuliwa, na hivyo baadhi ya vyombo vya habari vikaeleza kwamba pengine Marekani ilienda kuieleza nchi ya Urusi kwamba isije kathubutu kufanya mashambulizi dhidi ya Uingereza, moja kati ya nchi wanachama katika NATO. Lakini Urusi iliwahi kuweka wazi kwamba yeyote ambaye ataamua kuingia vitani dhidi yake basi hatasalia kuwa salama. Lakini pia na moja kati ya mambo mengine ambayo wakati huu bado Urusi imekuwa ikielezea ni namna ambavyo baadhi ya mataifa kama vile Uingereza imekuwa ikishiriki moja kwa moja katika vita nchini Ukraine. Inatajwa kwamba ndege za kivita ambazo Ukraine inazitumia kushambulia hadi ndani kabisa mwa Urusi zimetoka nchini Uingereza. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kauli ambayo imetolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump akisema kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hangeweza kufanya shambulizi dhidi ya nchi yoyote katika NATO, na huo pia ni msimamo ambao Urusi imekuwa nao kwa muda mrefu kwamba haina mpango wa kushambulia nchi yoyote ya NATO, licha ya baadhi ya mataifa ya NATO kuona kwamba ni kama vile Urusi imekuwa ikitafuta namna ya kufanya mashambulizi dhidi yao. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.